Majina naitwa Ali Abdalla Mkwayu, natokea mtaa Kisiwani, kata hii ya Bonyokwa. Za wenyeviti za serikali mitaa, kuna changamoto nyingi ambazo pia zinajitokeza katika uuzaji wa viwanja, nyumba. Nitaka kufahamu zile asilimia zinakwenda wapi, kwa sababu hiyo ndio ambayo changamoto kubwa ya kuweza kutumia asilimia zile kuweka maendeleo kwenye mtaa wetu husika. Kwa hiyo haya pia mkuu wa wilaya umefika, lazima swali ulifahamu kwa kina sana. Nyumba nyingi zinauzwa, viwanja vinauzwa, lakini unakuta hatujui maendeleo yetu sisi kwenye mitaa iko vipi. Kwa nadhani hili Mheshimiwa mkuu wa wilaya unifafanulie kwa uzuri zaidi ili tupate kujua ili pesa zinaenda wapi hizi ambazo zinatakiwa zifike katika ofisi za serikali mitaa.
Tuna vijiji. Vijiji kwa mujibu wa sheria vina haki ya kukusanya mapato, na serikali ya kijiji inaweza ikashtakiwa, inaweza ikashtaki, ina uwezo wa kumiliki mali, lakini serikali ya mtaa kwa mujibu wa sheria haina mamlaka ya kumiliki mali ya aina yoyote ile. Mali zote kama ni za serikali kwenye mtaa ni mali ya mkurugenzi wa manispaa. Kwa hiyo kama kuna shughuli zozote zinafanyika, kama mwenyekiti atakutana kuna shughuli za ulazimishaji zinafanyika, yawezekana kukawa kuna sheria ndogo za manispaa ambapo wanatakiwa walipe certain percent ibaki serikali ya manispaa. Lakini kama hakuna, mwenyekiti anaweza akafanya mazungumzo kwa urafiki, ndivyo wanavyofanya, au akamtafuta mtu wakikubaliana akapeleka huduma, labda ujenzi wa kituo cha afya au darasa. Hiyo hatuzuii, tunaruhusu. Lakini msije mkasema oh, mtendaji wa kata, sijui mtendaji wa mtaa, mwenyekiti, kuna percent inatakiwa ibaki ofisini. Hamna. Kama zipo basi ni makosa. Makusanyo yoyote kwenye serikali ya mtaa yanatakiwa yawe ni makusanyo ya mkurugenzi wa manispaa na si vinginevyo. Niwashukuru sana, niwatakie majukumu mema. Naomba sasa mwenyekiti, Mheshimiwa diwani, wananchi na timu yangu mturuhusu sasa tuondoke tuwahi mkutano mwingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni ndugu waandishi wa habari. Kama mnavyofahamu, tangu nimeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ilala nimekuwa nikifanya ziara za kujitambulisha na kutatua changamoto mbalimbali, na nimekuwa nikikutana na wananchi moja kwa moja. Kuanzia jana nimemaliza kwa maana ya jimbo la Ukonga. Leo nimeanza ziara kwenye jimbo la Segerea, na leo hii nimetembelea maeneo ya Bonyokwa pamoja na Kinyerezi. Lakini kubwa zaidi ambalo naweza kusema kwenye ziara zangu hizi kwenye jimbo la Segerea ambazo nimekutana nazo ni changamoto zinafanana, changamoto ya maji, barabara, umeme, lakini na mambo mengine ya urasimishaji. Na kwa sababu nilikuwa na timu ya wataalamu, na kubwa ambalo lilikuwa linalalamikiwa ni maeneo ya Msingwa ambayo yamekuwa hayapati maji kwa muda mrefu, na meneja wa DAWASA ameeleza mipango ya serikali iliyopo kwamba kwa sasa wanapokea maji kutoka kwenye tenki letu lililoko Kimara, ambalo kwa maana ya mwelekeo lilivyo maeneo haya ya Msingwa ambao wananchi wao wanapata maji kwa mgao, tenki lile liko chini kidogo. Ili hawa wananchi waweze kupata maji ni lazima kwanza uweze kufunga sehemu zingine ili wape kwa mgao. Lakini vile vile ameeleza mpango wa serikali ambao utakuwa ni wa kudumu kwa maana ya mradi wa Kisarawe Pugu, ambapo tuna tenki kubwa ambalo lilizinduliwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwezi wa 6 lenye ujazo wa lita milioni 6, lakini kuna tenki lingine linajengwa pale Pugu ambalo lina uwezo wa kupokea maji lita milioni 2 ambalo nalo tunatarajia mwezi wa 10 litakuwa limekamilika, na hii itasovu matatizo ya maji kwa kiasi kikubwa au kwa karibia asilimia 90 ya wilaya nzima ya Ilala.
Kwa tumeweza kuwaeleza wananchi mipango ya serikali iliyopo, na kwa kweli nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi, wameelewa, kwa sababu wakati mwingine wananchi wanashindwa kujua kwamba serikali ina mpango gani. Kwa hiyo ninavyofanya ziara zangu za kujitambulisha hivi pamoja na timu ya wataalamu nilionao, kwa tumekuwa tukiwaeleza mipango ya serikali iliyopo, na kwa kweli wamepongeza shughuli mbalimbali ambazo zimeendelea kufanywa na serikali na hata hiyo mipango ambayo serikali inaenda kuitekeleza. Lakini kwenye eneo la umeme nalo wameelezwa mpango wa serikali, kuna miradi tayari huku inaendelea kutekelezwa kwenye kata ya Bonyokwa. Kwenye eneo la Kinyerezi bahati mbaya watu hawakuwa na taarifa vizuri. Nimeelezwa kwamba aliambiwa mkuu wa wilaya atapita, kwa hiyo nimekuta watu wachache, nimeahirisha mpaka wakati mwingine. Lakini kuna changamoto kubwa ambayo nimekuwa nikiipokea kwenye ofisi yangu, hasa kwenye mtaa wa Kifuru ambao kwa maana ya eneo lake uko juu zaidi na maji kuelekea kule yamekuwa ya mgao, lakini kwa saizi kuna mradi ambao unatekelezwa na kuna mabomba ambayo yapo yanasubiria kulazwa chini, na meneja amesha niarifu kwamba kuanzia wiki ijayo kazi hiyo ya ulazaji wa mabomba itafanyika. Kwa awamu ya kwanza mabomba tayari yapo site, lakini kuna mengine yataendelea kuletwa, lakini nitapata fursa siku nyingine tena ya kukutana na wananchi hawa na kuwaeleza nini serikali inatarajia kufanya kwenye maeneo hayo. Lakini vile vile kuna barabara za mitaa ambazo zilikuwa zina changamoto. Tumeleta greda la manispaa limechonga zile barabara muhimu, lakini wananchi wameniomba kwamba kwa siku tuliyokuwa tumetenga moja kwa kila kata bado haitoshelezi, na mimi nimewaahidi kwa sababu wilaya yetu ina kata nyingi 36 na wananchi kwenye kata zote tayari tulishawapa hiyo ratiba. Tutaendelea na utekelezaji wa ratiba kama ilivyokuwa baada ya kukamilisha ile ratiba ambayo tulikuwa tumejiwekea. Sasa kwenye maeneo hasa ya jimbo la Segerea ambalo kwa kiasi kikubwa halina barabara za lami, tutalileta greda, linaweza likawa linakaa siku 2 kwa kila kata ili waweze kuwatengenezea barabara ambazo ziwawezeshe kufanya shughuli zao za kimaendeleo vizuri. Lakini niwashukuru sana wananchi kwa kupongeza kwa yale ambayo yamefanyika. Lakini kwa Bonyokwa pia tumeelezwa kuna zahanati ambayo barabara yake haipitiki vizuri kwa wananchi, wakati mwingine kipindi cha mvua wanapata shida kuifikia zahanati hiyo. Maelekezo yangu kwa TARURA waitembelee barabara hiyo na itengenezwe, kwa sababu kama serikali imewekeza fedha kwenye zahanati hiyo, tunataka tuone wananchi wanapata huduma bila kikwazo wala kizuizi chochote. Na wenyewe wameahidi kwamba watakutana na uongozi wa serikali ya mtaa ili wakaiangalie barabara ile na kuifanyia kazi haraka. Lakini kuna barabara inayotoka Kimara kupitia Bonyokwa ambayo inaenda mpaka Segerea ya Kinyerezi, nayo serikali saa hizi iko kwenye upembuzi yakinifu. Tunatarajia barabara hiyo baada ya kukamilika upembuzi yakinifu itajengwa kwa kiwango cha lami, kwa sababu ni barabara kubwa ambayo inasimamiwa na TANROADS. Yeah.
Sawa, samani.
Na zoezi sasa la maafisa wangu wa ardhi wanazipitia kampuni zote ambazo zilikuwa zimepewa kazi ya urasimishaji na zile ambazo hazijakamilisha, ili tuweze kuvunja mikataba hiyo kwa wananchi kama nilivyokuwa nimetoa maelekezo yangu. Lakini changamoto kubwa nyingine ambayo tumekutana nayo kwenye zoezi hili la urasimishaji, yawezekana wananchi walikuwa na wasiwasi kulingana na utendaji kazi wa makampuni haya. Kwa hiyo unaangalia kwa mfano kwamba wananchi waliojitokeza kufanyiwa urasimishaji labda wako 1000, lakini kati ya 1000 waliolipa hawazidi 300. Kwa hiyo unaweza ukakuta wakati mwingine utekelezaji wa zoezi zima la urasimishaji linakuwa na vikwazo mbalimbali. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa maafisa ardhi wakutane na hizo kampuni ziweze kukamilisha kazi ya wale ambao wameshalipia. Lakini naendelea kusisitiza pia kwa wananchi, kama kuna zoezi la urasimishaji na walishakubaliana, watoe fedha ili kazi hili iweze kukamilika, ili waweze kuwa na uhakika wa umiliki wa maeneo yao, kwa sababu akishapata hati na maeneo yao yamepimwa, hapo anaweza akawa na uhakika kwamba nina document inayothibitisha kwamba eneo hili ni la kwangu, na anaweza akatumia pia eneo lake kujipatia mikopo kutoka kwenye mabenki ili aweze kuinua uchumi wake na maisha yake kwa ujumla.
Sawa.
Yeah.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.